Imam Abu Hanifa ni miongoni mwa wanazuoni wakubwa wa Kiislamu. Alionyesha werevu wake tangu akiwa mtoto. Siku moja mpagani alitembelea Baghdad, mahali ambapo Abu Hanifa alikuwa akiishi. Mtu huyu akiwa amejawa na kiburi, alidai kuwa angeweza kumkabili yeyote kuthibitisha uwepo wa Mungu. Akauliza, nani hapa Baghdad anaweza kuthibitisha uwepo wa Mungu? Watu walimwelekea Abu Hanifa na kusema, mwanazuoni wetu mdogo anaweza kuthibitisha uwepo wa Allah. Mpagani alimwangalia kijana mdogo Abu Hanifa kwa dharau, kisha akamwambia, haya, tuonyeshe ulicho nacho. Watu walikusanyika wakiwa na shauku ya kushuhudia mdahalo huu. Mpagani alipanda jukwaani akiwatazama waliokusanyika kwa tabasamu la dhihaka. Kujiamini kwake kulikovuka mipaka kulifanya watu waliokusanyika kuwa na wasiwasi. Abu Hanifa hakutetereka, alisema kwa utulivu, nimeacha vitabu vyangu nyumbani, nahitaji kwenda kuvichukua. Idhni ilitolewa na Abu Hanifa alianza safari ya kufuata vitabu vyake. Muda mrefu ulipita na Abu Hanifa hakurejea. Watu wakaanza kujawa na hofu na mashaka. Labda tungemchagua mtu mwingine kukabiliana na huyu mtu mwenye kiburi, waliambizana kwa sauti ya chini. Lakini mioyoni mwao walikuwa na imani kubwa na Abu Hanifa kwa kuwa hakuwa mtu wa kuvunja ahadi. Wakati uvumilivu ulipokaribia ukingoni, hatimaye Abu Hanifa alionekana kwa mbali akirejea. Watu wakapata faraja. Yule mpagani alitabasamu kwa dhihaka. Ulikuwa wapi kijana? Je, umekubali kuwa huwezi kuthibitisha uwepo wa Allah? Abu Hanifa akajibu, nilikutana na tatizo njiani wakati wa kurudi. Daraja lilivunjika na boti zote zilisombwa na dhoruba. Sasa ulivukaje? Mpagani aliuliza kwa shauku. Abu Hanifa alianza kueleza, nilipokuwa nimesimama kando ya mto, nilishuhudia mfululizo wa matukio ya ajabu. Mawe makubwa yalijisukuma yenyewe mtoni, yakajipanga kikamilifu kuunda msingi wa daraja. Kisha vipande vya mbao vilianguka kutoka angani na kujipanga juu ya mawe hayo. Ghafla misumari ikatokea na kuunganisha kila kitu pamoja. Ndani ya muda mfupi daraja likajijenga na mimi nikalitumia kuvuka kurudi hapa. Watu walibaki kimya kwa mshangao. Mpagani akiwa amekasirika akasema, upuuzi! Inawezekanaje daraja kujijenga lenyewe bila mjenzi? Sawa kabisa, Abu Hanifa alisema. Unaliona jambo hili kuwa la kushangaza kwamba daraja rahisi linaweza kujijenga lenyewe, lakini unadai kwamba ulimwengu wote huu ambao ni tata zaidi kuliko daraja lolote lile uliweza kuumbika bila muumba. Baada ya kusikia hayo, mpagani alinyamaza kwa muda, kisha akasema, sawa, nakubali kuwa lazima yupo aliyeumba dunia. Abu Hanifa akadakia, huyo aliyeumba ni Allah.